Wataalamu ndani ya hivi vilabu kutokana na nafasi tulizokuwa nazo tuwape umuhimu na waweze kutufanyia haya mambo. Nikimaanisha kwamba haina haja ya kuingia kutafuta makocha 100 kama alivyosema kocha wa WhatsApp. Kinachotakiwa ni kumkabidhi mtaalamu kwenye engo hii kwamba bwana, kwa ukubwa tuliokuwa nao sisi Simba ndani ya misimu minne quarter final mara tatu, ni sababu gani ya msingi inayosababisha tushindwe kutoka quarter final twende semi finali, au sio bwana? Kwa kinachotakiwa tuangalie kocha ambaye ana ubora. Huyu kocha tutampata vipi? Ni njia zipi ambazo natakiwa tuziangalie tuweze kumpata huyu kocha? Kwa hiyo kiufundi ni kwamba itakiwa tuangalie mtu ambaye ana utaalamu wake aweze kutupatia huyu kocha wa TD wa taifa au wa klabu.
Mkurugenzi wa ufundi wa club, obvious wa club, kwa
Wa klabu.
Yes, kwa maana kwamba
sababu lazima umwajiri yes,
Mkurugenzi wa ufundi.
mkurugenzi wa ufundi,
football director ama technical director ambaye anakuwa anaajiriwa yuko specifically by qualification kuja kufanya kazi hiyo.
director, na huyu ndio mtu ambaye anawacholea ramani kwamba mahitaji ya timu ni yepi.
Simba sio mara ya kwanza kusajili kocha kutoka Ulaya.
Yeah.
Hawa waliopita walipitia kwenye njia hizo. Wakina Darosa, wakina Sven walipita.
Sven
Hawakupitia hizo tena.
hawakupita hizo.
Hapo umegundua nini? Maana yake ni kwamba upo uwezekano kuna sehemu ambayo ina shake. Sawa? Kwa sababu ndio taratibu.
Ndio utaratibu.
Sasa huu
Yo, ni kubahatisha, wamebahatisha.
Eh? Lakini kuna ambao wamefanikiwa.
Kwa nini wakuendelea na hizo project kama walifanikiwa? Yaani kwenye misimu mitano, sio?
Yaani point yangu ni
Simba wamebadilisha kocha mara tano kila msimu.
Ya.
Yes, wamefanikiwa.
Ya.
Kama ndo aina yao ya kufanikiwa, well and good.
Wazee wa big results now.
Lakini kama hii ni namna yao walioipata kila kwenye kutafuta, wanafanya try wanapata 100, 150, maanake kuna siku watapata wakina Pablo Franco Martino watapigwa madeli na hakuna kitu watapewa.
Ndio. Why tuishi kubahatisha kwa kila msimu? Kwa nini tuishi kubahatisha?
Sasa ndo turudi kwenye transformation sasa.
Ndio system.
Hiyo ndio point yangu sasa. Hiyo ndio point yangu kwamba sasa tuangalie kwenye uhalisia kwamba ili tusiishi kwenye maisha kubahatisha, nini natakiwa tukifanye? Huu ugeni tuliokuwa nao.
Je, hata kwenye maiki.
Huu ugeni tuliokuwa nao huu, au sio bwana? Tusiendelee kuwa na huu ugeni. Tuuzoee na tujue njia gani zinazotakiwa tuzitumie kwa ajili ya kupata wataalamu watakaokidhi mahitaji ya soka letu na vilabu vyetu. Tanzania sasa hivi.